Naye ukisikia sauti ujue ni ujio wa tamthilia Bomba ya Dunia. Bwana, tunaanzia pale tulipoishia, lakini sasa katika tamthilia Bomba ya Dunia leo bwana, tunaona bidada sijui ataenda kukamatika au nini ambacho kitatokea, sijui nini ambacho kitatokea. Lakini tunarudi upande wa pili, tunaendelea pale tulipoishia, ambapo tuliona wakati huo Manyanya amemnyanyua juu Leila, kama vile nataka kufanya kitu fulani, lakini tukajiuliza itakuwaje, nini ambacho nataka kukifanya baada ya kumnyanyua juu juu mrembo Leila. Lakini tunaona baada ya hapo bwana Manyanya anaamua kumshusha chini, na baada ya hapo anamwambia toka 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 toka. Baada ya kumfukuza Leila anaanza kujilaumu mwenyewe, anamwambia Manyanya tulia, calm down Manyanya, tulia tulia, jicontrol. Se mwamba anabaki anajilaumu na kupiga makelele sana, kupiga makelele, lakini ndio hivyo tena, hamna suluhisho katika hayo bwana. Si itakuwaje, mwamba ataendelea kukaza au nini ambacho kitajiri? Hebu tusubiri tuone katika tamthilia Bomba ya Dunia sehemu ya tatu. Lakini turudi kwa upande wa pili, baada ya Violet kukurupuka, tunaona hatua za mwisho katika episode iliyopita tuliweza kuona aliweza kupewa madawa, lakini baada ya kukurupuka huku na kule bwana anajikuta katika chumba huku na kule, kushtuka mara pa anamuona Mwanji boy hatari. Tunarudi upande wa pili sasa, tunakutana na Mudi. Tunaona Mudi kwa muda huu ni mtu fulani ambaye amekuwa ni smart boy. Tunaona mrembo au kama yeye namna anavyomheshimu kama dada yake ameanza kuvutiwa na kumpenda. Sasa sijui nini ambacho kitatokea. Hebu tusubiri tuone katika tamthilia Bomba ya Dunia itakuwaje kwa upande wa Mudi, nani atamchagua. Lakini tunaona mrembo pia anaonekana kuendelea kumpenda zaidi Mudi kutokana na tabia zake na namna ambavyo alivyo, na kuonekana ni Mudi ni mtu fulani ambaye ana mambo mengi kiufupi. Kama mpaka sasa tumeweza kuona Mudi sio yule Mudi mzungu ambaye tuliyemzoea katika season ya kwanza. Tunaona mpaka sasa katika pia season ya pili ilivyoanza kidogo katika episode za nyuma tunaona, lakini Mudi wa sasa ni Mudi wa tofauti. Mudi ambaye ameamua kuwa smart boy, ameamua kutulia, lakini amekuwa very, yani si hata nimzungumzie vipi. Sasa tunaona bidada mwanzoni alikuwa akimchukia sana, lakini sasa ameamua kumpokea pia. Ndani ya moyo wake ametokea kumuelewa Mudi kutokana na namna alivyo, na inafikia wakati mpaka anamsifia kwamba ni mzuri. Lakini pia tunarudi kwa upande wa pili, baada ya Violet kuendelea kujikuta katika jengo lile, katika chumba ambacho hakuelewa amefikaje. Baada ya hapo Mwanji anaanza kujisifia na kumwambia kwamba mimi nilikuja nilikuona mlikuwa mmelewa sana, lakini baada ya hapo kwa nilivyokukuta pale ukawa umening'ang'ania kwamba unahitaji kuondoka na mimi, kwamba unanipenda na unahitaji kuondoka peke yako, unataka kuondoka na mimi. Basi nikasema nitumie fursa hiyo na chance hiyo, kwa sababu mimi pia niko na kukuhitaji, ndio nimekuleta hapa, basi nimeenjoy kama kawaida hivyo. Sasa Violet akawa anajiuliza imekuwaje na imetokeaje, akashindwa kuelewa kwamba nini ambacho kimeweza kutokea pale. Lakini kiufupi ni changamoto. Tunajua mifumo na mbinu ambazo zilitengenezwa na Sekela. Sasa sijui itakuwaje kwa upande wa Violet na nini ambacho kitajiri katika episode inayofuata. Lakini pia tunarudi upande wa pili, tunaona baadaye bwana kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kwa hapa ni mundani kutokea. Lakini tunaona baada ya hapo Manyanya pia anaagwa na Kawina. Baada ya hapo Kawina anachukua mfuko ambao ulikuwa na nguo anamkabidhi Manyanya. Lakini baada ya hapo bwana bidada wakati huo mume wake anachukua hizo nguo kumpatia Manyanya. Bwana anamkisi mbele ya mume wake, lakini ni baada ya mume wake kuwa amegeuka anamkisi Manyanya. Aisee, Manyanya anaendelea kukaza tu, sijui nini ambacho anawaza na nini ambacho atakifanya. Kiufupi, kiukweli mambo ni moto na mambo ni fire. Sijui Manyanya atachomokaje katika huu mtego mpaka sasa sielewi. Moto, endelea kusubiri katika tamthilia ya Bomba ya Dunia na tutakwenda kupata majibu na kujua nini ambacho kitajiri kwa upande wa Manyanya, atatoka katika mfumo wa mrembo au nini ambacho kitatokea. Hem, tusubiri. Kiufupi mambo yanazidi kupamba moto, usiombe kupitwa au usikose hata episodi moja, kwa sababu kila episodi moja inakuwa ina mambo yake na utakwenda kuelimika na kujifunza vitu vingi kutokea katika tamthilia Bomba ya Dunia. Lakini mpaka sasa tunaona kwamba mambo ni magumu na sijui itakuwaje kwa upande wa Manyanya, lakini tunaona amekwaza kwa awamu hiyo, ameweza kukaza Manyanya. Sasa atakaza mpaka mwisho itakuwaje? Lakini tunarudi kwa upande wa pili ambapo sasa tunakutana na mrembo ambaye anaitwa Hawa, ambaye tunaona Kisinza bwana aliamua kumfuata moja kwa moja direct katika ofisi yake na kuweza kuzungumza naye na kumwambia hisia zake namna ambavyo anavyomhitaji. Lakini alichangana kujiuliza kwamba huyu ni mwanamke wa namna ipi na ni mwanamke wa namna gani ambaye Anashindwa kuelewa na kuona ni misaada gani ambayo anaifanya kwake, lakini hata hajiongezi kufanya kitu chochote. Lakini tunaona mrembo Hawa anaendelea kukaza kwa sababu anamheshimu na kumpenda mume wake. Hem, tuambie katika comment yako, unahisi wanawake ni wapo wangapi wa design hii kama Hawa? Hem, tuambie unahisi ni wangapi? Kwa sababu katika dunia hii ya leo tulionayo, mwanamke umpatie pesa zote kama namna ambavyo amefanya Kisinza, je, unahisi kuna mwanamke anaweza kutoboa au ni wangapi ambao wanaweza kutoboa? Kwenye mia unaweza kupata wanawake 10, lakini hao 10 tu ndio unaweza ukawapata. Lakini asilimia kubwa ni I say ni watu ambao kwenye pesa hawezi kuambia kitu. Sasa sijui itakuwaje, na je, bidada Hawa ataendelea kukaza mpaka mwisho wa siku itakuwaje, au nini ambacho kitatokea? Hem, tusubiri tuone nini ambacho kitajiri, lakini kiufupi kuna kubwa ambalo inaenda kutokea sasa katika tamthilia bomba hii ya Dunia. Itakuwaje? Tunaona bidada mrembo atakwenda sasa kufumaniwa wakati wakielekea katika chumba cha nani, cha Manyanya. Sasa sijui itakuwaje, na mume wake tunaona ni namna gani ambavyo amekuwa ni mtu fulani mwenye hasira Kawina. Hebu tujaribu kudiscuss kidogo kwamba je, unahisi sababu za mke wake na Kawina, je, sababu ni mume wake maybe kwa maisha ambayo anaishi, au unahisi shida ni nini mpaka ya kujikuta tayari anampenda Manyanya, na Manyanya amempendea nini? Hebu tuambie katika comment yako hapo, tuambie unahisi sababu ni nini za Leila kumpenda Manyanya, na wakati huo mume wake tukiangalia anampenda sana kiasi kwamba ambapo hataki kuona hata mwanaume yeyote akimsogelea. Sasa sijui itakuwaje huyu mrembo kamisi nini hapa ndani. Hebu tuandikie katika comment yako, je, huyu mwamba yuko sahihi kwa namna anavyoishi na mke wake au anakosea sehemu fulani, kuna sehemu anafeli? Hebu tuambie kwenye comment yako, je, unatamani kuona nini ambacho kinatokea na kujiri katika tamthilia bomba hii ya Dunia? Sijui itakuwaje. Hey, hatari sana, mambo ni fire, mambo ni moto sana katika tamthilia bomba ya Dunia. Hebu tuendelee kuangalia tuone nini ambacho kitatokea na kujiri katika tamthilia hii. Fuata wewe, umenifuata wewe basi. Leila hapo akashtuka, umenifuata mimi kivipi? Basi mwamba akaanza kufunguka, akamwambia mimi kila siku nimejitahidi kutoa misaada kwako, lakini hata sijui unawaza nini na unanichukuliaje mimi, hata ujiongezi. Leila anabaki anashangaa, mzee huyu mwamba anamaanisha nini? Lakini kwa upande wa pili bwana Sekela bado anaendelea kumuigizia, lakini baadaye akawa amemuuliza Violet kwamba wale marafiki zetu ambao tulikuwa nao walikuwa wapi, na wale ndio walikuwa wanakunywa vilevi, sisi tulikuwa tutumie vilevi. Ni hatari. Lakini tunarudi tena kwa Boss Kisinza bwana. Boss Kisinza bwana akaenda kuzungumza na Hawa, akamwambia bwana, mimi naona kama umechukulia kama mtoto, sijui unanionaje na unanichukuliaje. Nimejitahidi kutoa misaada mingi na kukusaidia sana nikitegemea nitapata kitu. Leila akamwambia mimi nashindwa kukuelewa nini unamaanisha. Kisinza basi akamwambia bwana, okay basi mimi ngoja nikwambie, nakupenda. Kiufupi wewe ndio umenifanya niweze kutongoza. Nina muda sija kutongoza hata siku moja, nina muda, lakini kwa sababu yako umenifanya niweze kutongoza. Lakini hapo baada hapo mwamba bwana anamwachia mpunga Leila, anasema mimi na mke, si unajua mimi na mume. Du, nani bidada Hawa baada ya kumwambia hivyo du, mwamba akamwachia hela akaondoka. Kitu kwa upande wa pili tunakutana na mrembo Leila. Leila bwana amelala, bwana havilaliki, anaendelea kumwaza moment zile za Manyanya ambazo aliweza kumnyanyua juu juu. Bidada du anaendelea kujilamba mwenyewe, anajua feelings nyingi na kukumbuka moment zile ambazo waliweza kufanya kati ya na Manyanya. Lakini wakati wote tunaangalia Manyanya pia huku kwa upande wake anaendelea kuwaza, usingizi pia hakuna. Du, bidada bwana hapo anamwangalia mumewe, vipi mume wangu kalala? Anaenda kutafakari, anamchungulia mume wake, anaona kama kalala. Du, bidada huyu ananyata mdogo mdogo kulijongea katika mlango ili kuweza kutoka nje kuelekea wapi hatujui, lakini nahisi anaenda kwa Manyanya. Sasa sijui nini ambacho baada bidada bwana kutoka akafunga mlango. Du, aisee, mara mwamba usikakurupuka se, kumbe mwamba si hajalala, akakurupuka mwamba, anaanza kuangalia. Du, geuka hivi, mbona nimesikia kama mchakacho, kuja kucheki hivi mke wake kaondoka. Du, sasa sijui itakuwaje na mwamba kaamka, je, atakaa hivyo hivyo au atamfuata Leila huko nje alikoenda, na itakuwaje kama Leila ataenda direct moja kwa moja kwa Manyanya, nini ambacho kitatokea? Na je, huyu mwamba Kawina endapo kamkuta Leila yuko kwa Manyanya, nini ambacho atakifanya? Hebu tusubiri tuone nini ambacho kitatokea. Lakini mwisho wake Mudi au Violet pia kwa upande wake na Mwanji itakuwaje, na hicho ambacho kimeweza kumtokea Violet itakuwaje, nini atakifanya? Atagundua kwamba Sekela ndio mpanga mipango yote au nini ambacho kitatokea na nini ambacho kitajiri? Hebu tusubiri tuone kati ya Mudi Na warembo wawili ambao wametokea kumwelewa wote na ni ndugu. Sijui nini ambacho watafanya na nini ambacho kitatokea. Mtu subiri tuone katika episode inayofuata, tuone je, Kawina ataweza kutoka nje na kuweza kugundua na kumuona mke wake au nini ambacho atakifanya. Mtusubiri katika episode inayofuata, majibu tutayapata hapa. Tukijaribu kuangalia katika tamthilia Bomba ya Dunia tunaona kwamba ni namna gani ambavyo mrembo ameshindwa kulala na mumewe, anahangaika na kuendelea kuteseka na hatua za mwishoni uvumilivu unamshinda na mwakunyata na kuelekea nje. Sasa tunaona mumewe pia au Kawina ambaye ni mume wake na Leila Bwana Mwamba kumbe kashtuka hajalala. Sasa sijui itakuwaje na endapo ataweza kumuona mke wake akielekea katika chumba cha Manyanya au katika kumtafuta akagundua yuko katika chumba cha Manyanya, nini ambacho kitatokea? Je, hapo atakuwa amemchomea kazi yake Manyanya, na wakati huo ndio kazi ambayo anaitegemea kwa sasa, hana kazi nyingine na hana sehemu ya kuishi. Hem, tusubiri tuone nini ambacho kitajiri, itakuwaje kwa upande wao, na vipi kuhusu Hawa na Kisinza, bosi Kisinza, itakuwaje mwisho wake? Madevu atalilia choo, ataenda kulilia chooni au nini ambacho kitamkuta? Unajua kuna zile unabaki unalia tu, hauelewi nini ambacho kinatokea, lakini Leila bado anaonyesha kuwa na msimamo, bado hahitaji kumsaliti mume wake. Je, ataendelea kukaza hivyo hivyo? Na vipi kwa upande wa Manyanya, ataendelea kukaza na kumkataa Leila kama namna alivyomfukuza wakati akiwa katika moment ambazo alikuwa katika hatua za mwishoni hivyo, lakini Mwamba akawa amekaza na kumfukuza. Hebu tusubiri tuone katika episode inayofuata, tuone na majibu utakwenda kuyapata hapa hapa, na hivi karibuni episode inayofuata inakwenda kutoka na itakuwa na majibu nini ambacho kitajiri. Je, Mwamba atamuona mke wake katika chumba cha Manyanya au nini ambacho kitatokea? Na vipi kuhusu Hawa na Kisinza, itakuwaje? Kisinza atafanikiwa kuteka moyo wa Hawa na kwa namna ambavyo amejitahidi kumfungukia Hawa na kumwambia kwamba anampenda tu, itakuwaje baada hapo? Mwamba ndio hivyo kama tulivyoweza kuona, lakini hem, tusubiri tuone katika episode inayofuata. Lakini mtazamaji wetu, tuandikie comment yako hapo chini, unatamani kuona nini kinatokea kwa upande wa Manyanya na Leila. Je, kwa upande wa Bobby na wale mbwa wawili, nani ambaye achaguliwe? Nani ambaye Mudi unamshauri aweze kwenda upande huo? Niandikie comment yako hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe, subscribe hapo chini katika alama gusa alama notification hapo, pia usisahau ili uweze kuwa kwanza kupata video zetu kila siku. Bwana, mimi niseme asante, asante kwa kuangalia katika channel yetu pendwa. Niseme asante, tusubiri katika episode inayofuata hivi karibuni inatoka. Asante, chao.